Alright. E bwana, hii hapa ni Bills Africa TV kwa mara nyingine. Mambo vipi Mtanzania? E bwana, hii kitu ni ile ambayo imetrend sana kwenye mitandao yetu ya kijamii. Ni issue inamhusu Kobe Bryant kama tunavyoelewa. Jana usiku wa kuamkia jana alipata ajali ya helikopta akiwa yuko yeye na mtoto wake Gianna. E bwana, sasa kuna issue moja ambayo inakuwa inashangaza kidogo. Ni kulingana na peji yake ya Instagram ilivyoongeza followers baada ya mtu mwenyewe mhusika mkuu kuwa tayari hatupo naye duniani. Mwanzo ilikuwa na followers 15.9. Hiyo ni before kifo chake. Lakini baada ya hapo jamaa kaongeza followers wa kutosha, yani milioni 2 na pointi. Sasa hivi amekuwa na followers milioni 18 na pointi 2. Bwana, hii ni shida sana. Sasa sisi kama Watanzania tunajielewa. Humu ndani kuna followers kibao kutoka Bongo. Yaani iko hivyo. Huo ndio ukweli. Sasa sijajua kwamba ni upungufu wa elimu ya mitandao au ni kwa sababu tu ya zile emotions na maumivu na kutaka kujifanya kwamba kujikuta kwamba sisi msiba huu umetugusa sana, tunamfollow mtu baada ya yeye kuwa hayupo duniani. Wewe kama mtazamaji wa Bills Africa TV, comment hapo chini. Hii kitu kwako unaionaje? Iko sawa au haiko sawa? Bwana, usisahau tu kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Bills Africa TV hapo. Pia usisahau kutufollow Instagram. Page yetu ni BillsAfrica_TV. Huyu hapa ni Think Kawaida 16.1.16. Tukutane tena katika kipindi kingine cha hizi hizi zinazoendelea kutrendi katika mitandao ya kijamii. Ciao.